Wengi wamemezeshwa kwamba Freemason labda wanachukua kila mtu, lakini sio kweli. Freemason wanachukua mtu ambaye wameona ana kitu ndani yake, utajiri, kwa sababu Freemason ni siri ya mafanikio. Kongo mambe, Kongo mama, ai jebeleza jalo mama, ekusirima uma sambamba, ai Kongo mambe, ai ai Kongo mama.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Max Media? Siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mchungaji wetu bwana mtumishi wa Mungu ambaye siku zote amekuwa akiongea vitu ambavyo vinampendeza na amekuwa na mafunzo makubwa sana kwa watu ambao wanamzunguka, lakini tukaona isiwe kesi, kwa nini tusimtafute ili tuweze kupata uwasaa kutoka kwake, lakini pia tuweze kufahamu vitu vingi ambavyo vimejitokeza hivi sasa. Mchungaji, heshima yako.
Ubarikiwe sana. Karibu mtu wa Mungu, karibu sana.
Asante. Kwema?
Mungu ni mwema, tunamshukuru sana Mungu, anatupigania na anaendelea kutufunika kwa damu yake. Sijui kwenu ninyi.
Sisi kwetu kupo poa, sijajua labda kwa upande wako na familia yako.
Familia ni njema. Mungu anatupigania, watoto wanakuwa wanaenda shule. Kama unavyofahamu, changamoto za kulea watoto ni changamoto kubwa sana kwenye ulimwengu huu tulionao. Ni ulimwengu ambao umegubikwa na giza. Kwa hiyo kizazi kinapata shida katika hali ya kukua, ni tofauti na sisi ambavyo tulikuwa tunakuwa. Unajua, tumelelewa kwenye mazingira ambayo ukifanya kosa mtaani kule atakukamata mtu ambaye hata kujui, lakini atakuadhibu na anaweza akakuleta nyumbani kwenu na wakashukuru wazazi kwamba umemwadhibu. Lakini leo ukikamata mtoto wa mtu kule nje alafu kamwadhibu, alafu mama mtu akasikia au baba mtu kasikia, unaweza ukachinjwa alafu kapelekwa ndani kapigwa, sio mchezo. Na ndio maana ulimwengu wa leo kulea watoto imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunahitaji sana kuweza kuangalia nyuma walikuwa wanafanya nini, lakini tupo tunaendelea kwa sababu Mungu anasema katika Biblia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo hatoiacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunaamini tunapowalea watoto kwa neema ya Kristo tunaendelea. Kwa hiyo nipo namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Hapo umezungumza vitu vingi sana kwa undani, lakini umezungumza kuhusiana na malezi, kwamba malezi ya sasa hivi ni tofauti na kipindi cha zamani. Okay, kabla tujafika huko, tunataka mchungaji ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na kazi ya uchungaji umeanzia wapi? Nataka tupate historia fupi kutoka kwako.
Mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti na wengi wananiita mchungaji kutokana na huduma nilionayo, lakini nimekataa kabisa kuwa mchungaji. Unajua mchungaji ni unakuwa chini ya kanisa fulani na unakuwa na limit ya kuweza kuzunguka. Ni kwa sababu tunalea watu na ndio maana tunapewa jina la kuwa wachungaji, lakini cheo cha uchungaji ni kuwa chini ya mtu. Hatukikatai kwa sababu ni moja ya cheo ambacho cha Ukristo. Ni mtumishi wa Mungu, naweza ukaniita mchungaji kama wengi wanavyoniita. Niko katika nchi ya Tanzania, lakini wengi wananifahamu kama mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009. Niliyeshinda katika mashindano ya Bongo Star Search kutokea Mwanza, Pascal Cassian, ambapo wengi wanafahamu pia katika mashindano hayo nilipata mtoto ambaye nikamuita Madam Lita kwa jina la judge ambaye ni Madam Lita. Lakini wengi wamenifahamu pia kupitia changamoto nilizozipitia, changamoto za kupata ajali ya gari ambayo nilipata ajali mbaya nilipokuwa natokea kuhubiri pale Kigoma katika ziara zangu za kufanya injili. Baada tu ya kushinda mashindano ya BSS nikaamua kwenda kugeuka kumtumikia Mungu kwa njia hiyo. Kwa hiyo wengi wamenifahamu pia kupitia ile ajali ya gari ambayo ilisababisha nikawa nimevunjika paja, nikawa nimevunjika kiuno, nimepasuka kibofu cha mkojo, lakini pia utumbo mdogo katika vipande vitatu, lakini mkono huu ukawa umefyatuka, kiuno kikawa kimevunjika pia.
Mpaka kwa msaada wa serikali, Mheshimiwa Makonda akishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli ambaye sasa hivi ametangulia, na wananchi kiujumla. Kwa hiyo kiufupi hapo nadhani nimepita changamoto nyingi na matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mmoja amenifahamu kutokana na tukio fulani, lakini kwa sehemu nilipogusia nadhani kwa watu wananifahamu, lakini kwa sababu kwa sehemu kubwa vipawa ambavyo vimenifanya nifike hapa, nimeanza kuwa mwimbaji. Mimi ni mwimbaji, ni mwanamuziki. Nikisema tu ni mwimbaji, mimi ni mwanamuziki kwa sababu ni mwalimu wa muziki. Nimeinua vijana wengi kuanzia muziki wa kidunia, lakini kwenye muziki wa gospel nimetengeneza vijana wengi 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 nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Kwa mpaka hapo nadhani watu watakuwa wamenielewa vizuri.
Tunashukuru sana kwa utambulisho wako mzito, lakini pia tunataka tufahamu kwamba kipindi ukiwa mshindi wa BSS, nani ambaye alifahamu kipaji chako kabla hujafika kwanza kuwa mshindi? Nani ambaye alifahamu kipaji chako? Nani akasema bwana Cassian unaweza kustay hapa, Cassian tunakupa jina fulani, Cassian ni mwandishi au ni mwanamuziki ambaye utaweza kuwa na kipaji kikubwa?
Yeah, mimi nimetambua kuwa nina kipawa kutokana na malezi ya kama nilivyozungumzia mwanzo wakati najiintroduce. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya asili sana ya Kisukuma. Mimi ni Msukuma na kwetu wanaamini sana mambo ya asili. Kwetu kuna ngoma za Kisukuma ambazo ni za asili. Kwa hiyo hususan katika familia yangu ni familia ambayo inaamini masuala ya asili. Nikisema masuala ya asili naamini conclusion ya imani zote za asili. Kwa hiyo hata imani za giza, imani za nini ndo ziko kwenye familia yangu mimi automatically kwa sehemu kubwa upande wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo naweza kusema kitu kimoja kwamba mimi nimeanza kutambua kuwa na kipawa cha kuimba kwa sababu nilikuwa namuona mzee wangu alikuwa anaimba imba katika mfumo wa asili, ngoma za asili zile alikuwa anafanya. Kwa hiyo na mimi nikaanza kuwa naimba imba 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 imba, ila sasa kile kipindi miziki hii ilikuwa haijapata nafasi sana kwenye masikio ya watu. Sasa ukionekana unaimba imba, kwa sababu uimbaji wa kile kipindi cha zamani ilikuwa mpaka uchaguliwe na mizimu, yani uchaguliwe na mizimu. Ile mizimu ambayo itakapokuchagua ndipo sasa una uwezo wa kutunga nyimbo, ile mizimu inakuongoza. Mfano, inaweza kukuongoza ile mizimu kwa dakika moja, nikatunga nyimbo ambayo inakuhusu wewe na maisha yako, ama nikaanza kueleza kupitia nyimbo, kupitia maisha yako ulioishi huko, ni kama unabii fulani wa kiroho asili iliyokuwepo zamani. Kwa hiyo walikuwa wanateuliwa. Sasa katika ukoo wetu walikuwepo miongoni mwa kaka zangu ambao ninawafuata, walikuwa ndio wamechaguliwa na mizimu kwa ajili ya kuimba katika ukoo hizo ngoma za asili. Zamani hizo ulikuwa uwezo ukainuka kwenda kuimba tu halafu hujateuliwa na mizimu, umenielewa? Sasa kupitia hapo nadhani ndio na mimi miongoni mwao nikainuka hapo. Wenzangu wengi wameendelea na mambo yao ya asili. Kiufupi wengine wote unakuta wanapunga mapepo, yani kutoa mapepo, waganga wa kienyeji wakubwa tu. Ukifika nyumbani hakuna mtu anayeamini kuwa Mwinjilisti Cassian ametokea hapo. Kwa kiufupi mimi kipawa changu cha kuimba kimeanza kuonekana nikiwa mdogo sana, kabla hata ya kujitambua nimeanza kuimba. Nilikuwa nikipita barabarani natembea naimba, kila mtu anashangaa kwamba mbona anaimba sana huyu jamaa, afu wewe mwenyewe ni mdogo, alafu sauti unayoitoa kidogo ni ya tofauti sana. Mpaka sasa, mpaka nimekuja kuingia Bongo sasa, hichi ndio sasa kipawa kile kinakuja kuonyesha kuwa ndio ninaanza kujitambua sasa kwamba kweli nina kitu naweza nikafanya, lakini nimeanza mdogo sana.
Okay, umesema umegusia kwanza kuhusiana na mizimu ambayo ilikuwa ikimuongoza mtu yote ambaye tayari kashachaguliwa kwa upande wa kwenu nyimbo za asili. Vipi kwa upande wako umesema kwamba ulikuwa ukiwa mdogo kabisa ulikuwa unaimba. Vipi hiyo mizimu haikukupitia wewe au kupitia kaka zako ambao tayari washachaguliwa hawakuweza kuona kipaji chako ambao dogo unafaa?
Yeah, mizimu, unajua ile mizimu inachagua mtu anayependa, inayompenda. Mimi ilinichagua mizimu kwenye upande wa familia yetu.
Na pia ilichagua kaka zangu baadhi. Sasa kuna mtu ambaye anachaguliwa na mizimu ya ukoo. Sasa kuna wengine ambao walichaguliwa na mizimu ya ukoo na wanaendelea nayo, imewasumbua mpaka hivyo. Sasa kuna wakati ilifika stage ile nikachaguliwa katika hiyo hali, mimi nilikataa. Nikataa kwa sababu niliona miongoni mwa kaka zangu wengi waliokubaliana na hiyo mizimu wakaishi maisha hayo, hakuna maisha ambayo yamebadilika huko nyuma kwenye historia yao. Yani wameishi maisha ya ajabu sana ambayo mimi sikuyapenda. Ni maisha duni sana. Hakuna mmoja ambaye amemiliki baskeli, kwa sababu kipindi hicho ukimiliki baskeli wewe ni mtu wa tofauti sana, unajua. Unaona vizuri. Na unakuta una jina kubwa, unaheshimika, yani hamna hata mtu aliyemiliki baskeli, unaona vizuri. Lakini pia maisha yako duni, yani maisha ni duni. Unaweza kukuta pale kuna hela pale kwenye ile familia, lakini nyinyi hela zenu ni za mambo fulani fulani hivi ya kishetani shetani, yani umaarufu wenu wa ajabu ajabu hivi. Na ni kweli kanda ya Ziwa tulikuwa tunajulikana sana. Hasa kuhusiana na mizimu kwangu mimi ilinichagua, lakini nilikataa kwa sababu kutokana na kile kitu kilikuwa kuko ndani yangu. Nilikataa, lakini nilisumbuliwa sana. Nilipata shida sana. Kwa sababu kulikuwa ukikataa mizimu inaweza ikakuchukua hapa labda kutoka Dar es Salaam, ikakuchukua usiku huo, ikakulazimisha kwamba kunahitajika uende, ikakuweke mahala fulani, ni ikakutume mahala fulani. Labda unaweza ukaanza safari ya kuanza usiku, labda saa 9 za usiku kuelekea Mwanza kutoka hapa, sio kwa basi, ni kwa miguu. Safari inaanza na haupumziki. Ina maana unaweka kama ni begi lako, ikikwambia sasa huu ni muda wa kwenda, unaweka begi lako hapa kama la nguo mbili tatu, na sio nguo hizi, unaweka nguo za asili zile za kiganga zile zenyewe nyeusi, nyekundu, umeelewa vizuri, unabeba na zile sasa zile nani simbo zake zile ambazo unakuta labda ni mikufu, cheni zile nani, shanga zile zenyewe. Unajua tutaongea mengi huko mbele ya safari, mpaka kumekuja kutokea zile mikufu wakina mama wanavaa, vijana wanavaa leo mikufu bila kuelewa chimbuko lake ni nini. Kwa hiyo unaanza safari mpaka pale Mwanza. Kwa hiyo unaweza ukatembea ndani ya siku 3 au 5, na mwendo unaokwenda sio wa kawaida, kwa sababu kuna nguvu ya giza iko ndani yako, mchana usiku, hakuna kupumzika, na hakuna mtu ambaye anaweza akajaa mbele, labda ni mkubwa wa mizimu aje mbele ya barabara unakopita, anaweza kafaulu. Kwa hiyo wengi sana katika kanda ya Ziwa huko, na leo mpaka wapo Wasukuma, mizimu ikiwachagua unaweza ukakutana nao, au unaweza kachaguliwa hata watatu, anatengwa ili akakae sehemu fulani na yeye akawa na vijana wake. Kwa hiyo wanapelekwa sehemu fulani. Kwa hiyo utakutana nao njiani wanatembea, wanaenda sehemu fulani. Ni mwendo mrefu sana. Kwa hiyo kaka zangu wengi walichaguliwa kwa njia hiyo. Anaweza akachukuliwa kutoka hapa jioni ya leo mpaka Mwanza, anaenda kusimikwa mahala fulani kwa ajili ya utawala wa nguvu za giza. Kwa hiyo mimi nilikataa hayo maisha, japokuwa zilinisumbua sana mpaka nimekuja kuingia BSS, zimenisumbua sana, lakini Mungu akiwa amekuchagua ndani yako, hakuna nguvu inaweza kufaulu katika maisha. Yeah.
Wakati ukikataa ulikuwa na miaka mingapi?
Nimekataa nikiwa mdogo, kwenye umri kama wa miaka 12, 3 hivi, 13, 13 kuelekea kwenye 14. Nilikuwa bado kabisa sijajitambua kihivyo kusema miaka 13, 14. Yeah.
Ni wewe mwenyewe ulikuwa na ile imani ya kusema siwezi kutumikia hii mizimu kutokana na the way unavyoona kaka zako, lakini pia kutokana na maisha ambayo umeona kuna mtu ambaye alikuwa yupo nyuma yake, au kuna kitu ambacho ulikuwa unaona kabisa siwezi kukufanya hiki kitu kwa sababu siwezi kufika popote?
Automatic ndani yangu yani huwa na bado hapa huwaga sielewi ni nini kilikuwa ndani yangu, ila sasa nagundua kwa ukubwa hapa, yani naweza nikaanza kutafakari kwa sababu Mungu yuko ndani yangu, namuelewa, nasikia sauti yake, na kwa sababu nimeshakuwa mtumishi wa Mungu nimeelewa katika ulimwengu wa giza ni nini na ulimwengu wa roho ni nini. Kilichokuwa kinaendelea ndani yangu, pamoja na kwamba nilikuwa na umri mdogo, alikuwa Mungu yuko ndani anazuia milango ya giza isije kunitumikisha ningali mdogo kama wenzangu wanavyotumikishwa mpaka leo.
Unajua mpaka leo automatically kwenye familia yetu mimi hapa nilipo hakuna anayeamini kama mimi nimezaliwa kwenye familia.
Freemason, Freemason,